Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata update zetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Leo kwenye Sports Update tuangazie mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Mtibwa Sugar akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Mchezo ambao utakuwa na mtego kwa sababu tunasema Yanga leo inarudi uwanjani leo ikiendelea na ziara ya mechi za ugenini, inakutana na Mtibwa Sugar na timu zote mbili zitakuwa na akili moja tu ya kushinda ili kujiweka katika nafasi nzuri. Na huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa timu zote mbili kabla ya ligi haijasimama kupisha michuano ya timu za taifa, na Taifa Stars itakwenda Rwanda kushiriki michuano ya FIFA Series. Katika michezo miwili iliyopita Yanga haijashinda hata mmoja, ikiangusha pointi 4, lakini Mtibwa nayo haijashinda mechi zake 4 zilizopita, ikiangusha pointi 11. Timu yoyote itakayoondoka na alama 3 itakuwa na maana kubwa sana katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Wenyeji wanatamani hilo leo litokee, nikimaanisha Mtibwa Sugar wanatamani hilo litokee katika mchezo wa leo. Yanga ipo kwenye presha kubwa ya matokeo baada ya kutoa sare kwenye mwezi huu kwenye mechi tatu tofauti, ikianza na Simba, ikifuata ya Azam na TRA United, ikiangusha jumla ya pointi 6 kwenye michezo hiyo. Na matokeo hayo yalikuwa ameshawapa presha na Simba ambayo juzi ilikuwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji. Kama ingeshinda tu timu hizo zingekuwa zimekaribia na pointi, tofauti ingekuwa alama moja pekee, jambo ambalo limekwama kufuatia wekundu wao wa Msimbazi nao kulazimishwa sare ya bao 1-1. Ikiwa imemaliza mzunguko wa kwanza ikiwa juu ya msimamo, Yanga inakwenda kuanza mzunguko wa pili leo dhidi ya Mtibwa Sugar, ikikumbuka ilianza msimu uliopita walipata ushindi mzuri wa bao 2-0 kwenye mchezo wa kwanza baina ya timu hizo. Yaani Mtibwa Sugar na Yanga walikutana kwenye mechi ya kwanza, Yanga akiwa nyumbani, Yanga alishinda goli 2-0. Lakini changamoto kubwa kwenye mchezo wa leo, Yanga sasa ipo kwenye idadi kubwa sana ya majeruhi kwenye kikosi chao, ambapo timu hiyo imesalia na mshambuliaji halisi mmoja pekee ambaye ni Emmanuel Mwanengo, baada ya wenzake Clement Mzize, Depo na Prince Dube kuwa na majeraha na wataukosa mchezo wa leo. Yanga leo italazimika kuwa na mpango mpya kutengeneza ushindi, ikitegemea zaidi viungo akiongozwa na Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na Allan Okello akisaidiana na Emmanuel Mwanengo pale mbele. Na Pedro hata kuwa na pressure kwenye safu ya ulinzi ambayo haina shida licha ya mabeki wake watatu Dickson Job, Ibrahim Abdallah Bacca na Shadrack Boka nao kuwa majeruhi, lakini timu hiyo haijaruhusu bao kwenye mechi zake 7 ilizopita. Kocha alikuwa akiongea na waandishi wa habari siku ya jana kuelekea mchezo wa leo, maandalizi yalivyokuwa. Anasema kwamba wanaendelea kulia na ratiba ngumu ya timu yake na majeruhi pia wamekuwa wengi, lakini anasema kwamba wamefanya maandalizi mafupi wakiongeza ubora wa kufunga mabao sambamba na kuboresha safu yake ya ushambuliaji. Nukuu inasema kwamba tuna majeruhi wengi, lakini pia tuna ratiba ngumu ya ligi. Mechi zetu zipo karibuni sana, tena chini ya masaa 72, lakini hatujakata tamaa. Tunaendelea kutafuta ushindi tukiwa juu ya msimamo. Tumepata siku moja ya maandalizi, hatuwezi kubadilisha mengi, lakini tunaweza kuwa na tofauti katika muundo wa kikosi. Haitakuwa mechi rahisi, tunakutana na timu yenye wachezaji vijana wenye nguvu, lakini pia wenzetu nao wanatafuta ushindi kutokana na namna mechi zao zilizopita walivyopambana na matokeo mazuri. Taarifa hiyo ni kinukuu kupitia peji ya Young Africans. Lakini kwa Mtibwa Sugar kwenye mechi 5 za mwisho imeshinda moja nyumbani hapo hapo Jamhuri dhidi ya Prisons bao 2-1, ilikuwa Februari 2, 2026. Baada ya hapo ikatoa sare moja na kupoteza michezo mitatu. Eneo ambalo benchi la ufundi linatakiwa kuweka nguvu kubwa ni kuboresha safu ya ulinzi ambayo imeruhusu mabao 11 kwenye mechi hizo 5, lakini safu ya ushambuliaji nayo ikifunga mabao 5 tu. Mtibwa nguvu yao kubwa itakuwa kwa watu watatu walioanza msimu huu kuwa na namba nzuri ndani ya kikosi chao. Mshambuliaji Mgata anayeongoza kwa ufungaji kwenye timu hiyo akiwa na mabao 3, akifuatiwa na Ismail Muhesa na Saidi Mkopi ambao kila mmoja amefunga mabao 2. Na Mtibwa kama wakishinda leo itawasaidia kutoka nafasi ya 9 hadi ya 7 wakiwa na pointi 24 na kuishusha Dodoma Jiji pamoja na Namungo. Sasa kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma alizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo akisema kwamba wamejipanga kupata ushindi dhidi ya Yanga, huku akirusha dongo gizani akisema wapinzani wake ukiwaona nalia sana na majeruhi hivyo watakuwa hawajajipanga. Nukuu yake inasema kwamba tupo vizuri na maandalizi yetu, tumefanya marekebisho kwa vijana, timu ipo tayari kutafuta ushindi kwenye mchezo wa kesho ambao ni leo. Tunajua tunakutana na timu yenye wachezaji wazoefu. Hiyo kuhusu majeruhi, ukiona mtu analia hivyo ujue hajajipanga, Amesema kocha huyo Awadhi ambaye ni kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar. Hebu nipe maoni yako kutokana na vile ambavyo maandalizi kuelekea mchezo wa leo, unategemea matokeo aina gani? Young Africans watapata sare nyingine au leo alama tatu zinawahusu? Mtibwa Sugar wataweza kuizuia Young Africans kuondoka na alama zote katika uwanja wao wa nyumbani pale Dodoma, wakitumia uwanja wa Jamhuri Dodoma? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Tembelea ofisini kwao pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, au pia kama uko mbali unaweza kupatiwa delivery ukiweka oda yako mapema. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Metallic, Standard, Tina, zote kwa bei nafuu kabisa. KP Auto Color pia wanachanganya rangi, yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika, wanapata rangi halisi bila makosa kwa kutumia kompyuta na maanisha. Sasa wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, leo hii kupata rangi bora, basi wachague KP Auto Color ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.